Hii basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai wa chaneli hii hapa. Mbele yako ni mwanadada ambaye alienda ughaibuni au Uarabuni kufanya kazi. Kazi gani? Yeye ndo ataenda kutuambia, lakini pia kuna bad situation au hali mbaya ambazo anaweza kuzipitia, ndo hizo ambazo ametuita hapa tuweze kupiga naye story, lakini pia atuambie mazito ambayo huaga wanapitia wa Afrika au wa Tanzania baada ya kwenda Uarabuni kufanya kazi za ndani. Salia nami mwanzo mpaka mwisho. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Ah, mi mzima.
Naona umependeza mwenyewe.
Si unajua tena kawaida.
Ongeza sauti kidogo. Safi lakini.
Shwari.
Uarabuni wana mtindo naona kule waga wana I mean settle ya kule wanakuwa Waislamu sana. Vipi, ulikuwa unasuka hivi na kule?
Kwa mazingira ya kule hapana. Yaani kama hasa kwa sisi hapa, mara nyingi sana walikuwa wanapenda tujitande, hata kama ni dini nyingine, inabidi ujitande na mambo mengine yaendelee ili uishi vizuri kule.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Hivi kule wanatumia lugha gani sana? Yaani lugha ambayo ni special kwao.
Ah, kule sana anatumia lugha ya Kiarabu na Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo sisi ambao tunakuwa tupo kule, tunakuwa tuna watafsiri wetu.
Mm.
Si unajua tena lugha za watu.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm. Umependeza?
Asante.
Mm. Umekaa Uarabuni kwa muda wa miaka mingapi?
Nahisi kama ni miaka 5.
Mm.
Ya, nimekaa kwa muda miaka.
Ni kimkataba au ulivutiwa tu na mazingira?
Kule bwana ni mkataba.
Mm.
Yaani unavyoenda kule kitu cha kwanza lazima usaini mkataba.
Mm.
Ya,
Au unasaini mkataba ndo unaendelea kusalia nchini.
ya.
Kwa mara ya kwanza unapata deal kwamba inabidi uende Uarabuni, kitu gani ambacho kilikuja katika kichwa chako?
Kiukweli, yaani nilifikiria mbali. Kwanza niliwaza future.
Mm.
Yaani niliwaza kitu cha mbele. Si unajua kule kwa yule mtu ambaye alikuwa ananiunganishia aliniambia kule sijui kuna mshiko mrefu.
Mm.
Ah, kiukweli, alafu nikifikiria mwenyewe nimetoka kwenye mazingira ya chini.
Mm.
Nikasema hii issue sio ya kuiachia.
Mm.
Kiukweli yani nilichukulia ni kama kitu fulani sijui nikwambiaje.
Yaani uliona umepata mchongo ambapo unaenda kutoboa maisha.
Yeah.
Hatimaye ukafika, si ndio?
Yeah.
Ulipokelewaje kwa mara ya kwanza unafika, umeshafika kila kitu, process zote zimekamilika, ulipokelewaje?
Ah, kiukweli walinipokea vizuri.
Mm. Mm.
Afu kwa upande mwingine watu wa kule ni wakarimu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza uliweza kufurahi kabisa kwa 100%, hukuwa na wasiwasi yoyote.
Yaani hata kidogo, yaani nilifika pale niliishi kama familia kwa kipindi cha mwanzoni mwanzoni.
Kipindi natoka Bongo, yani kipindi natoka Tanzania, ulikuwa umeacha labda mchumba, mpenzi au mume?
Nilikuwa nina mpenzi.
Mm.
Mm.
Na ulimwambia naenda kukaa miaka 5 nivumilie, au mliahidiana nini sasa?
Ah, kiukweli tuliahidiana mengi, maana nilimwambia nivumilie, naenda nitarudi.
Mm. Na uliona kabisa miaka 5 utaweza kuvumilia na hautaweza kumchiti.
Si unajua swala la hisia bwana, japokuwa sema nilimwahidi, ni mwenyewe pia akaniahidi, basi akakubaliana na mimi, japokuwa mara ya kwanza kwanza alikuwa mgumu kukubali.
Mm. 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 Mm.
Kutokana na hali ya maisha kama nilivyokuambia hapo awali, ikabidi sio akubali na yeye mwenyewe kipato chake kilikuwa sio kizuri, na mimi pia hivyo hivyo.
Wanawake wengi sana sasa hivi wanapenda kuzaa na wazungu. Vipi kwa upande wako?
Nilikuwa natamani kwa mwanzoni, ila kwa sasa hivi hapana.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Sijui nikwambieje.
Wa baridi?
Ah,
Yaani kwa nini yani una kwa sababu ile ni kama I mean flag, yani kama vile nembo fulani hivi ambayo ukiwa na mzungu kuna picha fulani mpya inatokea, unajua.
ah, mi napenda wabongo bwana.
Kweli eh?
Mm.
Kwa hiyo kipindi upo Uarabuni hukubahatika kabisa kutoka na mzungu wala Mwarabu wala Muhindi wala yoyote.
Ah, hapana.
Mm. Nini sasa? Uniambie bwana.
Eh, kiukweli kiukweli sio kama watu walikuwa wananifuati, walikuwa wananifuata, sema mimi rangi nyeupe.
Ulibahatika au kubahatika? Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ukizidiwa hasa ulikuwa unatumia njia gani kusoma?
Ah, swali zuri.
Mm.
Ila
Mm. Au ulikuwa unajimaliza mwenyewe?
sio najimaliza, naoga maji ya baridi naingia kulala.
Mm.
Miaka 5.
Miaka 5. Alafu unajua sisi hapa watoto wa kike ni rahisi sana kuvumilia kuliko wenyewe wa kiume.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mimi haikuwa ngumu sana kwangu mimi. Kwa hiyo niliweza kuvumilia, ipokuwa kulikuwa kuna changamoto.
Mm. Mm.
Sema ndio hivyo. Mimi kama mtoto wa kike niliweza kuzikabili.
Mtazamaji, huyu ndiye mwanadada pekee ambaye naweza nikasema wa ajabu kwa sababu aliweza kuto kufanya mapenzi kwa takriban miaka 5. I say hii ni hatari sana. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini kwa wewe unavyomuona hisi inawezekana. So ukidrop comment utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tunataka tupige story kwa sababu kule kuna mazingira mabaya ambayo pia aliweza kukutana, ndo haya ambayo yametufanya tuweze kufika hapa. Kwa mara ya kwanza umeona mabadiliko kwenye ndani ya nyumba. Bosi umesema alikuwa anakutaka. Alikuwa anaonyesha dalili gani?
Alikuwa kuna kipindi mama pale alikuwa amesafiri.
Mm. Mm.
Nilipitia wakati mgumu sana.
Mm.
Unajua?
Mm.
Hiyo siku natoka kuoga mwenyewe, nimeingia zangu chumbani, namkuta amelala kitandani.
Mm. Kitandani kwako.
Kitandani kwangu.
Amelala bila na nguo au bila nguo?
Si unajua boxer. Sasa ya kifua wazi.
Ila kifua wazi. Ongeza sauti kidogo watazamaji waweze kuenjoy kusikia. Ehe, umetoka bafuni, umemkuta chumbani amelala kwenye kitanda chako na kifua wazi. Ehe.
Kiukweli niliogopa. Unajua?
Mm. Uliogopa nini sasa? Uliogopa kumuona mwanaume, uliogopa kuona kifua wazi, uliogopa kumuona mzungu au uliogopa nini sasa?
Vyote afu ukiangalia alikuwa ni mume wa mtu yule.
Mm.
Si unajua afu niko nchi ya watu.
Mm.
Afu wale watu wa kule kidogo tu ukitembea labda na mwanaume wa mtu wanakushtaki.
Mm.
Ndio hivyo, yaani sisi hapa labda tuseme sisi wa Afrika kidogo hatuna uhuru sana kule.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ukifanya kosa kidogo tu ushaharibu kazi.
Mm. Umeshatoka bafuni, umemkuta mtoto yupo uchi, I mean, baba mwenye nyumba yupo na boxer peke yake. Kitu gani kilifuata?
Kiukweli
Sema bwana, that's life and ni maisha ya uhalisia ambayo watu wote wanapitia. Huenda ni wewe, lakini pia kuna watu wengine pia wanapitia kama hivyo, so it's normal things, usiwaze. Ehe, ikawaje?
basi nimetoka zangu kuoga, niko busy najipukuta pukuta, naingia namkuta amelala kitandani.
Mm. Mm. Na hicho chumba ambacho ulikuwa unalala maana yake ni self, choo, bafu na vipo ndani.
Yeah.
Kwa nini kufunga mlango?
Sasa si unajua anaingia kuoga, nini nilikuwa na ratiba inaingia kuoga then natoka nawaandalia chakula.
Mm.
Si unajua kule hawapendi mtu mchafu ambaye yuko rafurafu.
Mm.
Yeah, kwa mimi nikafanya hivyo.
Mm.
Sasa kipindi hicho bosi yule wa kike alikuwa hayupo. Sasa naingia namkuta yupo chumbani.
Mm.
Nikamuuliza, bosi kuna shida gani au nikajua maybe amelewa.
Mm.
Nikaenda nikamshtua hivi, Mungu wangu. Akanikumbatia. Mungu wangu niliogopa afu.
Amekukumbatia, wewe umeshikilia kanga, uliachia kanga?
Yaani nilikuwa najihami, nilikuwa nazingatia usalama kwa kweli.
Mm. Ulishikilia kanga.
Yeah.
Ulikuwa unahofia kitu gani?
Aya, anibake labda.
Mm.
Si unajua mtu kufanya kitu wewe hujapenda, ipo inamaanisha kwamba amenibaka kama unavyojua mimi.
Mm. Kwa hiyo alikukumbatia kama for love au alikukumbatia kibabe?
Ni kibabe, yani kwa maana hiyo alianza kunitaka tangu muda.
Mm.
Unajua sema tu mimi ni ile chenga nyingi nikawa simtaki.
Mm.
Hiyo siku Mungu wangu. Sema nashukuru Mungu.
Mm.
Mke wake akatokea.
Mm.
Sema
Mm.
nahisi kama ilikuwa ni bahati mbaya kwangu.
Mm.
Yeah, ndio mwanzo wa maisha yangu mabaya.
Yakaanzia hapo.
Kuanzia hapo.
Mume wake, I mean mke wake alivyofika na akakuta hapo kwenye situation kama hiyo, kilifuata kitu gani? Yaani maana yake yeye alireact vipi?
Cha kwanza alinifuata mimi hapa, alinipiga.
Mm.
Yaani alinipiga kofi mpaka nikadondoka.
Na kurudi nyumbani uwezi.
Siwezi kurudi nyumbani, niko ndani ya mkataba.
Hivi pia wanasema passport ukifika kule wananyang'anya, imekaaje?
Ndio.
Mm. Umeshapigwa, mwisho wa siku, siku hiyo imeisha. Ehe, kunakoendelea?
Yule mama alikuwa ananichukia sana.
Mm.
Unajua?
Mm.
Yaani mpaka nikajihisi sijui, yaani nitamani sana maisha ya Tanzania.
Ah, ulimiss urudi Bongo.
Nilimisi sana kurudi nyumbani kwetu.
Mtazamaji, unaweza ukawa unaendelea kupata picha fulani hivi, lakini nafahamu kwamba alianza kufanya kuonesha tabia hizo baada ya miaka mingapi? Yaani umeshakaa muda gani?
Pale nilikuwa kama nina miaka 2 tayari.
Maana yake unadaiwa mitatu.
3 mbele. Yaani ile
Eh, hii mitatu ulishije?
kiukweli niliishi kiugumu. Yaani sitaki kukumbuka tena maisha ya kule.
Mm.
Maisha kidogo.
Mke wake tayari, mume wake najua bado alikuwa anapambania ili aweze kukupata. Mke wake ni mtu ambaye anachukia uwepo wako. Yaani vitu gani vibaya ambavyo pengine alikuwa anakufanyia direct unaona kabisa hichi ananifanyia kwa sababu mimi nipo karibu na mume wake?
Ilikuwa inafika stage wametoka labda kwenye mishe zao, wanakuja sebreni, wanafanya mapenzi.
Wanafanya mapenzi.
Yeah, mimi na yani wanafanya si unajua tena so haina
Kivipi hapo, kivipi? Yaani wanasaula nguo, wewe upo.
hewa. Afu ukiangalia tena mimi mwenyewe nina hisia vile vile. Kiukweli niliishi kigumu sana mpaka nikaanza kumkumbuka mpenzi wangu wa Tanzania.
Hebu mtazamaji bwana, hichi ni kisa ambacho pengine kinaweza kikakusisimua kwa hapa ambapo tunaelekea, kwa sababu sio jambo la kawaida, lakini pia ni jambo ambalo pengine hata mimi niliposikia limeweza kunishtua kwa namna moja ama nyingine. Nipitishe hapo kwanza vizuri. Yaani wanatoka kazini wanaingia tu wanaanza kufanya mapenzi, yaani nipitishe hapo wanafanyaje fanyaje?
Yaani wanatoka huko maybe sehemu yao ya kwanza sebleni, na kipindi hicho cha kwanza kwanza ilikuwa sio hivyo. Mambo yao yote kutokana na kuniheshimu ilikuwa nafanyia chumbani. Sasa baada ya hiyo situation ya hapo mwanzo kutokea, yaani kila kitu ikawa ni hapo wana kiss, romance ni hapo sebleni. Ah, niliishi kiugumu.
Yaani wanafanya mapenzi mbele yako
Wanafanya mapenzi mbele yangu.
kabisa.
Mm.
Ulikuwa unaonaje? Mafundi hapo?
Asi unajua wale mapenzi yamezaliwa huko, walikuwa wako vizuri.
Unatamani mwenyewe.
Ah, sasa ndafanyaje? Mwenyewe si ni kiumbe hai na hisia vile vile.
Umeshaona hiyo situation, ulikuwa unachukua jukumu gani sasa ukishaona hali kama hiyo? Pole sana. Maisha bwana, tunafahamu kwamba changamoto huaga haziwezi kuisha, lakini pia kuzikabili ni sehemu yetu ya maisha ili mwisho wa siku maisha mengine yaweze kuendelea. Upo ugenini, upo ndani ya mkataba, unafanya kazi vipi kuhusu mshahara? Ulikuwa unalipwa vizuri au vibaya tofauti na ulivyotegemea?
Hapo awali mshahara ulikuwa ni vizuri.
Ulikuwa mkubwa.
Sema baada ya kadri miaka inavyozidi kwenda utakuta labda mshahara unacheleweshewa. Alafu ukiangalia mwenyewe na mahitaji yangu muhimu natakiwa niwe napata kupitia mshahara. Unaona? Kwa hiyo
Naona sasa umesharudi Bongo na upo Bongo. Vipi mume wako uliyemwacha umemkuta?
cha kusikitisha. Bwana hebu acha.
Hujamkuta au vipi?
Nimepata shaoa miaka 5 mchezo.
Vipi mwanamke aliyeoa ni mzuri kuliko wewe ama kuliko wewe?
Ah, mi sijui, ila kwa upande wangu naweza nikasema ni mzuri, ila kwa upande wake yeye naweza nikasema yeye ndo ameona mzuri zaidi. Yaani yeye ndo kampenda zaidi.
Kwa alikuwa na haki ya kukuchiti.
Sijajua.
Kwa wewe sasa hivi toka ulivyorudi umepata au hujapata?
Ah, kiukweli. Bado bado nipo, ngoja kwanza nifanye mambo mengine.
Hujafanya kabisa. Umesusa?
Sasa ndafanyaje? Ndio hiyo.
Kwamba uko single mtoto?
Nipo single.
Kweli?
Unanitaka?
Hamna, mimi si nafikiria kwamba umekaa miaka 5 tena umerudi huku unakosa tena. Kitu gani ambacho kinakukwamisha? Yaani hofu gani kwamba utongozi, yaani kitu gani ambacho kinakupelekea mpaka unakuwa single?
Ninaogopa kwa sababu kabla sijaondoka tulikuwa tumeahidiana mengi. Aliniambia atanisubiri na mimi nitamsubiri. Mimi nimeweza kuvumilia. Sasa nafika hapa kwa furaha zote, nimetoka huko na zawadi zangu. Pia naenda nyumbani kwake. Nilichokutana nacho da.
Hivi umesema pia ulikuwa unampa mshahara wako aweze kufanya mazingira yako vizuri ili ukirudi msiteseke. Ulikuwa unampa mshahara nusu au ulikuwa unampa wote?
Yaani hapo nusu ya mshahara wangu wote nilikuwa ninampa. Unajua mapenzi yana nguvu eh? Yaani nusu ya mshahara wangu wote alikuwa anakula yeye. Alafu mambo mengine wazazi wangu mimi nabakiwa na kidogo. Niko lazima nijibane ili yeye apate. Alafu nikiangalia alikuwa hayuko vizuri sana kiuchumi. Yeah.
Kwa hiyo umepoteza vyote.
Nimepoteza.
Hivi pesa na upendo kipi ni priority kwako wewe?
Ah, nikwambie. Naweza nikasema upendo. Upendo ndo kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo pesa ulikuwa unampa kama unamsaidia au ulikuwa unampa ili kulinda upendo wenu?
Nilikuwa nampa kama sehemu ya upendo wangu.
Lakini wapi? Mtoto. Tunashukuru bana.
Ah, ila sawa, ila kama upo single, mimi pia nipo single.
Sio mimi, labda mtazamaji anayekutazama.
Mtazamaji bwana, kama ambavyo mmemsikia, kama upo single pia unaweza ukajoin naye, lakini nikumbushe kama hujasubscribe hakikisha unabonyeza maneno yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai wa channel hapa. Tulikuwa na mrembo. Hivi majina yako bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael huyu?
Not huyo, si unajua.
Ni wewe. Na ni mzuri.
Sio huyo mbona unamjua wewe? Yeah. Mimi naitwa Elizabeth Michael Gabriel.
Elizabeth Michael Gabriel. Black Mamba. Enjoy your time mtazamaji, chao.